Tunakwenda Wizara ya Maji. Nimwite sasa Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, mbunge wa Mtwara mjini, aulize swali vijijini, aulize swali lake.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtwara Vijijini, naomba swali namba 234 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Mheshimiwa Kundo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji napenda kujibu swali la Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeanza utekelezaji wa mradi wa maji kutoka mto Ruvuma hadi manispaa ya Mtwara Mikindani na baadhi ya maeneo ya Lindi na Mtwara vikiwemo vijiji vilivyopo pembezoni mwa bomba kuu. Kwa sasa serikali inaendelea na mapitio ya usanifu wa mradi huo ili kujiridhisha na mawanda ya mradi. Kazi hiyo ikikamilika, maeneo yote yanayopitiwa na miundombinu ya maji yataainishwa na kisha daftari la tathmini litaandaliwa kwa ajili ya malipo ya fidia kwa wananchi wote ambao maeneo yao yatapitiwa na miundombinu hiyo.
Mheshimiwa Mtamba, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina swali la nyongeza. Ikiwa serikali ilishafanya tathmini na maandalizi ya mchakato wa fidia ilishafanyika, maana yake ni kwamba fedha ilitengwa kwa ajili ya mradi huo. Sasa nataka kujua mradi huu umekwama wapi na fedha iliyotengwa tokea 2015 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu imepelekwa wapi? Tathmini ilishafanyika.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, mbunge wa Mtwara Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Shamsia kwa namna ambavyo anaendelea kupambana na kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu haujakwama. Na hujakwama kwa sababu mradi huu kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema, fedha zilitengwa mwaka 2015. Na katika upande wa engineering unapofanya usanifu na baada ya usanifu mradi ukakaa kwa muda mrefu kabla ya kutekelezwa, maana yake kwamba inawezekana kuna mabadiliko ya mahitaji ya eneo husika. Kwa hiyo tunachofanya sasa kama serikali, tunafanya mapitio ya usanifu ili tujiridhishe kama mahitaji ambayo yalikuwepo 2015 ni sawa na mahitaji ya sasa, au tunapobadilisha ule usanifu maana yake kwamba maeneo ambapo mradi utapita inawezekana kukawa na mabadiliko, ili tujiridhishe kwamba watakaolipwa watalipwa fedha kulingana na njia kuu ya bomba ambapo litapita. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie serikali mradi huu haujakwama na umeshaanza tayari kuhakikisha kwamba wananchi wa Mtwara wanapata maji. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.